Hivi karibuni tumeona Maromboso au Mbosso, msanii ambaye ulikuwa uko naye kama Yamoto Band, lakini sasa hivi bado uko naye pia kupitia WCB. Alionyesha nyumba ambayo anasema amejenga kwa ajili ya wazazi wake, lakini waandishi wengi ambao sisi tulifika kwa nyumba ambazo wanajengewa vijana ya Moto, tunatambua ile nyumba ni moja ambayo wewe ulijenga. Na baadaye nikuona kama umeandika message, ni vizuri kuweka kumbukumbu na sio historia. Ulikuwa una maana gani? Na hichi kitu kwa Maromboso unaweza ukakizungumziaje?
Mimi labda nazungumza kwamba kwanza nafurahi dogo kutangazia umma kwamba nguvu yake, sauti yake imemsababisha kupata nyumba ya kumweka mzazi wake kama ulivyosema. Lakini mbali na hapo bado sijaona shida yeye kutangaza kusema ile nyumba kajenga yeye, kwa sababu hata wakati yuko ya moto bado zile pesa wakati tunawajengea ni zile ile hela anazozurusha yeye miguu au anazocheza yeye au anazozimba yeye. Ushanifahamu? Lakini kitu labda ninaweza nikachukia kwa watu wanaosema hawajajengewa. Labda wewe ndugu mwandishi ukitaka kusema labda ungesema bwana kwa nini haja mention? Lakini nyumba kweli, na wewe ndo mtu wa kwanza na Bongo5 nakumbuka, na watu wengine blog nyingine ndio ilikuwa inapiga picha zile nyumba. Kwa hiyo wewe kama uliona imetangazwa nyumba ndio ile ile. Lakini yeye ikasema kajenga. Ni kweli kajenga kwa sababu ile hela ilikuwa kwake, lakini sasa hivi kaifanyia kweli finishing na kweli mzee wake kamweka mle. Mimi nafurahi. Lakini kuna wengine wanasema hawajajengewa, wakati nyinyi waandishi kumbe mnajua nilijengaga.
Sasa katika hilo hamna namna yote ambayo lilikukwaza, labda kuonekana wewe ulitumia nguvu yako pia akili yako kulifanya lile, lakini leo wanaonekana watu wengine?
Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kukazwa. Mimi ni mzazi. Unajua ukiwa mzazi una mapana makubwa ya kupokea lolote lile la kwenye, unaona hili liko kwenye good way au kwenye njia nyingine hiyo. Lakini kwa hiyo la msingi mimi naweza nikasema kwamba tujifunze kusema asante. Kwa mtu yeyote tu tujifunze kusema asante. Tukishajifunza kusema asante, basi hata haya magonjwa ya corona haya tumwambie Mungu asante kwa corona, lakini tunaomba utuepushie.
Hivyo pengine vijana hao mpaka unawajengea nyumba, nafikiri ni mawazo yako. Pengine wao ungekuwa unawapa ile pesa yao wasingefikiria kufanya kile kitu ambacho umefanya kutokana na umri wao ulivyokuwa. Ha? Sasa kuna watu ambao sasa hivi walisharudi katika hao vijana wakakushukuru kwa kile ambacho uliwafanyia.
Katika imani yangu ya dini inasema wakati ukiwa unafanya ibada ya alokuelekeza Mungu, ukisubiria uje kulipwa asante, maana umekopesha ile ibada. Mimi sijakopesha ibada. Yaani ile nimetengeneza, ndio maana nikasema katika ulimwengu huu duniani nilivyokuja, sijawahi kuja kusema nataka nitengeneze history. Mimi nimekuja kutengeneza kumbukumbu. Kwa hiyo hata nikifa kesho kumbukumbu tayari, meneja wa kwanza mie. Wasanii waliokuwa wengi kwenye kundi kubwa kama TMK mie. Msanii aloshikaga alotangazika kwamba tuzo zile za Kimarekani miaka ya nyuma kabisa, Juma Nature mie. Umeona? Alafu kija kuna vijana wanne wakatengeneza muziki mzuri ala inuka. Kwa hiyo hiyo nadhani nagawa turufu ya mwisho kabla sijazeeka.